Inategemea na unaangalia. Sisi Simba ukiangalia mechi zetu zote tunazocheza hatumtegemee mwamuzi wa aina yote. Tunategemea tu wachezaji wetu, uchezaji wao na umakini wao pale katikati ya pitch ile. Kwa hiyo ukiona tumepata matokeo, wachezaji wetu ndio wanatusaidia sana sana, na benchi letu la ufundi jinsi na viongozi wetu jinsi walivyoandaa wachezaji. Kwa hiyo hatuna pressure na yote. Mwaka huu tumeamua, tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga kweli kweli. Kwa hiyo target yetu tumekosa ule ubao ishara, lakini sio mbaya kivile. Nafikiri target yetu kombe la kafu lile ndio kombe lile la Azam Federation na kombe la ligi ndio target yetu kubwa sana. Hivi vyote vikombe tuvipate, make tunyanyue kwapa. Unajua unapochukua kombe la Azam Federation kafu wanalifahamu, na ukichukua la ligi kafu wanalifahamu, lakini ule ubao hata kafu haujui kakaangu. Kwa hiyo sio mbaya, tumejipanga, tunalielewa hilo hapo, na ndio maana utakuta tumeanza sasa hivi, tumeanza moto mchibuyu, anayekuja atakula dozi za kutosha kakaangu.
Bwana, ameanza Okra Okwa, lakini pia Phili wanaliamsha kwelikweli uwanjani. Huu usajili ambao wameufanya Simba msimu huu, matumaini yenu upoje kwake na wachezaji hawa unaonaje, watawasaidia kweli?
Sana sana, na pale bado, na pale bado, nawajua wale, nawajua wale, wale Oku na Okla, nawajua wale pale bado. Tunakokwendea mbele ya safari mtu atakula 15 mpaka 13 mpaka 20, hivyo vitu vipo vya kawaida, havina pressure na yote. Tunajiamini wana Simba. Mwana Simba lazima ujiamini. Dalili za mvua mawingu, tumeona ule mziki. Tumeona ule mziki mwenyewe, tumeona mipasi, tumeenjoy pasi milioni 9.5. Kuna timu inaweza kupiga pasi milioni 9.5 kakaangu katika ligi yetu hii.
Kwa ujumla sasa kiwango cha Okra ambaye anatembea sana, yani ana mikimbio fulani kama Miquissone ukimuona kwa mbali. Miquissone mtamhitaji tena msimu ujao?
Haya, inategemea viongozi wetu wakituletea. Miquissone sio mbaya, Okra sio mbaya, wote ni wachezaji, lakini huyu Okra naona amemzidi vitu vingi sana Miquissone. Amemzidi vitu vingi sana Miquissone. Huyu ana kasi sana, ana kasi sana. Yaani tuombe uzima, tuombe dua. Tuombe uzima, tuombe dua. Huyu anapiga miguu yote, ananyumbulika, ana kila kitu, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain. Yani amekamilika, yuko kamili gado. Kwa hiyo wana Simba nachowaambia tuwape ushirikiano wachezaji wetu. Okra na wenzake wote ni wachezaji wazuri kakaangu, hatuna wasiwasi na wote wana Simba.
Simba katika mechi ijayofuata, lakini mnakutana na Kagera Sugar ambayo amekuwa akiwasumbua mara kadhaa. Unadhani mtawashinda kweli kwa Mkapa?
As target yetu tumeleta wachezaji ambao wa kucheza na timu kubwa kubwa zile za kina Mazembe na wengine wote. Hawa Kagera tulikuwa wanatusumbua kipindi kile, tuna wachezaji tu wa kawaida kawaida. Sasa hivi Kagera wenyewe kwanza hawaamini kilichotokea wa Geita. Geita ni timu moja mzuri. Mizro nilibahatika kumuona, alikuwa analia tu muda wote pale, mpira umeisha, sijui zile hela walizoahidi sio milioni 15 akitufunga milioni 5 sio angepata. Hivyo Simba hii ifungwe na Geita kweli? Ifungwe na Geita hapa Lupaso kweli? Unajua kuna watu wana vitu vya masiala masiala sana yani. Kuna watu wanamkosea sana Mungu. Hii Simba nyingine, Simba nyingine kabisa sasa hivi watu wanashindwa kuelewa. Wanashindwa kuelewa kaka. Hii sisi tuko tofauti kabisa sasa hivi. Tunacheza tu ligi yenyewe kwa vile hapa ndio hivyo, lakini tutafanyaje? Ndio nchi yetu kaka.
Wanasema timu ya vilabu vya chini sasa hivi vinawachukulia poa kwamba hata kama mkicheza nao haviogopi, kwamba hii ni Simba ile ambayo ilikuwa inatishia. Sasa hivi imekuwa kawaida sana, yani kwamba imekuwa laini sana yani. Vilabu vingine unaambia nini ambao walikuja na akili kama za Geita labda?
Ndio akae waelewe. Ukiona mwenzako ananyolewa wewe tia maji. Au wamekula tatu. Na pale kidogo tumeleta star kwa vile Yonda tunamfahamu, akina Lidondo tunawafahamu na wengine wengine tunawafahamu. Mizro namjua tangu enzi za Magomeni kidogo huruma huruma, na wengine wanajua jua huruma huruma. Hapo alikuwa anakula goli 10 tu, kitu ilikuwa kitu cha kawaida tu goli 10. Timu ina mzungu namna elfu vikire elfu na sisi timu haina tazi bwana.
Mzungu unamuonaje kwanza mzungu?
Yule mzungu, yule achana naye, yule mzungu achana naye.
Lakini wanasema bado hajafanya kitu mpaka sasa.
Kwani waone alichokifanya pale uwanjani? Yaani ule mzunguko wake yule anatoa tu signal, piga huku fanya vile kwenda vile. Yaani uwepo wake anazidisha kasi pale mbele.
Wanasema uzungu mwingi hatimaye mpaka anashindwa kufanya maajabu.
Amna, unaposikia uzungu mwingi ni mambo mengi ya leo. Unajua ukishasikia bwana ana mambo ya kizungu nini na nini, ndio vitu vinavyotakiwa. Ukiamba na mambo ya Kiswahili hamna mtu atakayekuelewa. Mtu akwambia uzungu mwingi, mimi mwenyewe mtu akiniita wakiniambia haya mzungu, nasikia la kishenzi rafiki yangu sasa. Ni kitu mzungu. Na enjoy, na enjoy, na enjoy.
Lakini kuna watu wanalalamika kwamba hamumtendee haki kumuita mzungu, muite kwa jina lake.
Hamna, kila mtu ujue na mtazamo wake. Mimi mwenyewe kwanza napenda uniite mzungu hapa nilipo.
Tukute mzungu sio?
Mimi uniite mzungu, pasi milioni mzungu. Ukiniita pasi milioni mzungu nakupa 5,000, 10,000, vitu vya kawaida. Hata sasa hivi ukiniambia mzungu nakupa 5,000 hapa. 10,000 nakupa. Ukiniita nakupa.
Washaanza kuita mzungu huko bwana.
Ah, we Yanga sikupi hela, nitampa huyu hapa. Bora nikupe mwanahabari. Nakupa hapa.
Bwana Faida ya kuita mzungu huyo.
Niite tu mzungu.
Mzungu.
Hii hapa. Sema tena.
Bwana, nimepata 10,000 bwana ya kuita, inatosha tu bwana.
Nakutosha.
Na kesho nitakuta tena mzungu nipe nyingine. Au sio?
Haina neno. Pasi milioni.
Nakubali sana. Lakini vipi kwa namna unavyomuona yule mzungu anawapa manufaa kweli unavyomuona wewe?
Ni mchezaji mmoja mzuri, ni mchezaji ambaye anajijua, anajitambua. Kwa hiyo nachoambia wana Simba tuendelee timu yetu kuipa support, tusio na pressure yoyote. Simba Ulaya pasi milioni, sina pressure yoyote, balozi wa Grant K hapa.
Bwana, kalale pumzike.
Pamoja pamoja, mshamba elewi.
Bwana, 10,000 yangu hapa tukale bata kidogo.
Mimi naona bora angebaki Mugalu bro. Bado sijui labda tumbe muda lakini bado sijui, lakini mimi naona bora angebaki Mugalu.
Bila mguni hakuna kabisa kwa mzungu.
Ndio nasema labda angebaki hata Mugalu labda tungeona, lakini yote kwa yote hii tumesema tunaenda klabu bingwa. Mashindano yameshakuwa na pesa nyingi sana mashindano. Ukiangalia kuna hii Super League, si kuna nini? Kwa nini usinunue watu wa kweli? Kwa nini utuletee ujanja ujanja wa watu ambao wewe mzungu atoka wapi, mzungu atoka wapi? Tuambie mzungu alikuwa timu gani huko alikotoka?
Sio julikani kabisa.
Atuambie kutoka timu gani? Kwa nini usimchukue yule nani Manzoki? Shilingi ngapi wanataka? Wewe unapata pesa ngapi? Shilingi ngapi? Basi usema kama wao pesa hawana, basi tutachanga mfukoni, si pesa, tutachanga si pesa. Tuwape nani? Anunuliwe Manzoki, wanataka milioni 400, sisi kudukulazi tuchange, tutoe pesa anunuliwe mchezaji. Lakini sisi Simba hatuna forward pale. Leo hii mpaka leo bado tunamtegemea Boko, bado tunamtegemea na Boko. Kwa sababu yule nani Habibu Kyomba hata shuti moja goli hajapiga. Ikawa mzungu hivyo hivyo, yani beki za Yanga zimerelax tu. Yaani beki za Yanga zimerelax, yani hata mtu akumsumbua sumbua alikuwa hawana. Kwa hiyo Simba tumesajili vizuri, beki iko vizuri, katikati papo vizuri, ila bado forward sisi hatuna forward Simba.
Kulikuwa kuna haja ya kumuondosha Meddie Kagere na kumbakisha Boko na kusajili mzungu.
Meddie Kagere kwa kweli umri uko umeenda sawa, sio shida. Ila mimi nasema yule Mugalu sisi hapa Simba tumeshindwa kumtumia Simba. Ila mimi nasema yule Mugalu kwa alikoenda huko tutakuja kuona makubwa ya Mugalu. Ila huyu mzungu huyu mimi sijui labda sijui katoka timu gani hata sijui. Kama wanashindwa Simba bado usajili bado watuambie watupe namba tuchange kama ndivyo tupochanga kwenye ile kubwa kuliko tuchange anunulie Manzoki, siko tayari.
Lakini sio kuwa na mzungu.
Mzungu hatujamuelewa bado. Kiukweli mzungu hatujamuelewa mzungu. Sisi bro, mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi mshabiki wa Simba. Hii ndo ngao sana inaanza. Yule Aziz Ki yule anatusumbua sana msimu ujao.
Wewe mechi moja tu
Yaani kama hii Simba hii anapiga matobo vile mabeki wa Simba. Ile nani huko au kina Namungo kina naonea sana huruma, napata tabu sana
Kutoka bwana wewe.
naonea sana huruma, naonea sana huruma. Ila mwaka huu mimi nakwambia bro, yule Aziz Ki yule kwa yule Mayele atafunga magoli mengi sana.
Azizi huyu.
Atafunga magoli mengi sana kwa sababu Yanga walikuwa wana nacho namba 10. Sasa huyu jamaa ndo namba 10 Yanga. Mimi nakwambia mimi mshabiki wa Simba naongea tu kweli. Na mwisho siku tupende mpira. Sio kama sababu mshabiki wa Simba basi ikifanya vibaya Simba ni bado nashangilia Simba. Mimi nasema tu Aziz Ki huyu, yani Yanga kwa kweli mwaka huu Yanga usajili wao mimi ni sababu sajili kimeamka msajili kwenye nafasi.
Ndugu yangu.